Shehe, kumekuwa na tatizo kubwa sana katika jamii yetu baina ya wanandoa wawili wanapogombana, ikafikia hatua ya kuachana, mume akawa hamtaki mke na mke hamtaki mume.
Naam.
Ile hali ya kutoa talaka, mume anagoma kutoa talaka ili amkomoe mwanamke kwamba umetaka tuachane, mimi sikuachi, na amhudumii na anatengana naye. Unakuta labda pengine mume anaenda kuoa mke mwingine, huyu mke anamtelekeza kwa sababu tayari washagombana na hataki kumwacha. Kwa hiyo anamkomoa yule mwanamke.
Alhamdulillah. Huyu kama umesema katika swali yako ni itakuwa hivyo, huyu mtu anapata dhambi, anamkhalifu maneno ya Allah. Mungu anasema wala tadharuha kalmuallaqa, usimfanyie mwanamke kama umetundikwa, kalmuallaqa, yani hujaishi naye wala humbi talaka. Na wakati mwanamke hii wewe mwanaume unamoa, ulikuwa umesema fi imsaku ma'ruf wa tasrih bi ihsan, nimekubali nimeoa binti huyu kukaa naye kwa wema, na kama tunaachana tuachana kwa wema. Sasa bwana, kauli hii unagauka leo, wakati wewe unasema unakubali, wakati babake au kakake wanakuozesha, wewe umesema neno hii, nakuozesha binti yangu kwa idhini, kwa idhini yangu na ridha yake, na kama utakaa naye utaishi naye, ishi naye kwa wema. Kama yani riski imeisha utaachana naye, achana kwa wema. Sasa huyu mtu maneno anasema mwanzo anagauka, hii ni munafiki. Sasa huyu anamdhuru mwanamke, ni haramu hii. Sasa tunaambia mwanaume aina hii, tafuta solution, mke wako mrudisha. Baada ya mwezi 4 hujamrudisha, QUR-AN inasema hivi, QUR-AN inasema yeyote anaapa kwa mke wake asilale naye. Mungu anasema baada ya mwezi 4 kama watarudiana, fa Allah ghafur rahim, Mungu atamstiri dhambi yao na atamhurumia familia huu. Wa in azamu talaqa, kama watachukua azma ya kuachana, yasema wallahu ya Allah samiun alim, Mungu anasikia na anajua kila kitu. Hapo yuko vitisho kurudiana, anatumia Allah vitisho hii, akasema Mungu atamsamehe atamhurumia, sio hivi? Lakini katika kuachana anasema ghafur rahim, akasema samiun alim. Hapo yuko kitu kinaitwa waid. Waid maana yake nini? Allah ba anatisha yeyote amesababisha nyumba hii asambaratike. Allah anajua na kila kitu, anasikia sababu nani na anajua nani sababu, maanake huyu atapata adhabu. Sasa baada ya mwezi 4, na yeye kama hataki kumwacha, atakumtesa mwanamke, aende kwa kadhi, kadhi atamita, kama atakataa atachukua hatua ya kisheria. Kama hazitakuja, kadhi anatakiwa amite wazazi wake amuulize, na wazazi wa binti amuulize, ni kweli babaka asema mtoto wangu ni sio mtu mzuri, atakumtesa binti ya watu. Shahakishi kwa wazee. Kwa nini nasema hivi? Najua Ramadhani mara nyingi kina mama yuko dhaifu sana, isha panic na mwanamume kwa hasira yake ya mwanzo mwanzo, anaweza kuchukia kila kitu. Anaweza kusema hata mimi kadhi sina mimba, wakati ana mimba ndogo, anajua yeye tu. Maana Mungu anasema wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Kama kina mama, Mungu anasema kama wanaamini Mungu na siku ya mwisho, asifiche kitu yuko ndani ya kizazi wake mimba, maadamu amegombana mwanaume hamtaki, asiruke aseme mimi na mimba na huyu, hata kama amegombana. Simeelewa vizuri? Nitakiwa kadhi ameita msikize wazee wa binti na asikize wazee wa huyu kijana. Kama kijana anasema siji, hakishi kwa wazee ni kweli. Mara nyingine mwanamke anamchukia mwanaume, anasema uongo. Leo tumeona mwanamke yuko katika himaya au aqdi ya mtu, kaoa mtu mwingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii inaitwa taadud al-azwaj, sio taadud az-zawjat. Sasa mwanaume kifupi naambia aogope Mungu. Kama mwanamke atafuta solution, sulh, imeshindikana basi amaache, Asimsumbue mwanamke huyu, na Mungu anasema asifanye hivyo. Kama ataenda kufanya hii na jeuri, tabata laana ya Allah na ajue maasi Mola wake. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.